Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee miradi mikubwa ya kitaifa. Tuna miradi mitano mikubwa ya kitaifa, lakini wa sita ni huu ambao nitaongelea mwishoni. Mradi wa kwanza ni barabara ya Ifakara Kihansi Mlimba, eneo la sehemu ya Ifakara Mbingu kilomita 62.5. Mkandarasi alikwisha saini mkataba na alikwisha anza kazi, lakini amekwama kutokana na sababu kadhaa kadhaa za kimkataba ikiwepo malipo ya advance payment. Hivi karibuni mwezi Septemba alilipwa advance payment, lakini mkandarasi bado hajarudi kutokana na migogoro yake ya kimkataba. Serikali imechukua jukumu la kumwandikia ili kukutana naye kwenye high level management meeting ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi huu wa kwanza Dodoma, ili kujadiliana naye, na tumewaita viongozi wakuu, madirekta wakubwa wa kampuni kutoka China ndio tuongee nao. Kwa hiyo bado kuna mgogoro, lakini baada ya tarehe 13 tutajua mwelekeo ni nini. Kuna barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere kilomita 11.6. Barabara hii mkandarasi naye alikwisha lipa advance payment na alikuwa ameshaanza kazi muda mrefu kidogo, toka mwezi wa 11, kazi za survey work, center line na nini, na sasa hivi jana ameanza kuleta mitambo kwa ajili ya kuanza kazi mama, physical work. Mradi wa Ifakara Kihansi Mlimba Madeke sehemu ya Mbingu Chita. Mradi huu ulikwisha sainiwa toka mwaka jana mwezi wa 3, lakini kuanza kazi mkandarasi hajaanza kazi kwa sababu ya hajapewa advance, na moja ya condition ya kuanza kazi kwa mkandarasi kwenye mradi huu ilikuwa mpaka apate advance. Kwa hivyo serikali inatafuta fedha, nadhani ndani ya muda mfupi tukishamlipa advance basi tutamuona site akianza kazi. Ni sawa na mradi huu unaofuata wa Bigwa Kisaki. Sasa huu mkandarasi alikwisha anza kazi, anafanya kazi za survey works na ameainisha eneo la kambi na ameainisha eneo la jiwe ambapo tunapanga kuchukua kokoto, ni eneo la kijiji cha Madamu pale, ile njia kama naenda Kinole. Kuna mlima wa kulia pale, kuna jiwe tumeainisha pale. Tumeomba watu wa madini, kulikuwa na changamoto kwenye acquisition ya lile jiwe pale, lakini tukishawaandikia watu wa madini ili watupatie ridhaa ya kwa ile eneo ili iweze kutusaidia kujenga hiyo barabara. Otherwise hatuna jiwe la kokoto katika hiyo barabara kabisa. Mkandarasi hajaanza kuleta mitambo kwa sababu pia naye hajalipwa advance. Mradi wa mwisho ni huu wa SGR station. Tuna mkandarasi ambaye anatakiwa ajenge barabara kutoka tuta la Kionda kwenda kwenye station ya SGR. Pale kutakuwa na njia mbili, passenger freight na cargo freight, na zote ni double road za asphalt pavement. Lakini pia mkandarasi huyo atajenga barabara ya kuingilia station ya Kilosa kilomita 3. Kwa hiyo yote ni package ya mkandarasi mmoja ambaye anaitwa Kobek. Bahati nzuri mkataba ule ni wa design and build, na mkandarasi hivi tunavyoongea wiki hii amelipwa advance payment. Kwa hiyo muda wote sasa anaweza kuanza kuingiza mitambo pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni detail ya hii miradi ambayo nilikuwa naizungumzia hapa. Ina contract price, ina mkandarasi, jina la mkandarasi, msimamizi, ina gharama na maendeleo ya mradi. Katika mwaka wa fedha 24/25 mkoa uliidhinishiwa bajeti ya bilioni 20.734. Hizi ni fedha za matengenezo na bajeti 3.558 bilioni zikiwa fedha za maendeleo. Hii inafanya bajeti kuu kuwa bilioni 24.292.272. Katika bajeti hiyo ya maendeleo, nifafanue, hii inaongelea miradi midogo midogo ambayo mkoa unahudumia. Ile miradi mikubwa ya kitaifa haiko kwenye kasma hii ya bilioni 3.552.
Katika mwaka 24/25 tulikuwa na mikataba 52 ambayo tayari imekwisha sainiwa na wakandarasi wote wamekwisha kabidhiwa site.
Ajali za Morogoro zimezidi mno. Alafu tujiulize, manake recently ni Morogoro Dodoma, Morogoro Dodoma, kipande chetu hiki. Na sijui kama upande wa Dodoma zinatokea kwa sababu sizisikii. Ni baina ya Gairo, yani huyo anayechukua hizo ajali ni baina ya Gairo, hata Dakawa zimetokea tokea hapa recently. Kwa hiyo tuseme Morogoro mpaka kipande chetu sisi. Barabara ya Iringa sizisikii sana, sijui kwa nini. Au labda mtasema kwa sababu kuna Mikumi hapo katikati kilomita 60, kwa hiyo hakuna watu kwenye mbuga. Huku kidogo sasa, huku ni ajali za mabasi baina ya Morogoro Msamvu kwenda Dar es Salaam. Oh, watu maajali hayo ya mabasi, lakini something has to stop, kwa sababu jambo kubwa ni uzembe wa madereva. Inawezekana adhabu zetu hazitoshi. Sasa hapa ukisema ino basi ukimaliza useme bana, hili jambo la cameras na watu wa LATRA na watu wa nini, kama tunavyofanya investment kwenye barabara, tufanye investment kwenye usalama wa watumiaji barabara. Unapowekeza kwenye barabara haitoshi kusema unawekeza barabara, tumeweka lami mpya. Wekeza kwenye usalama wanaotumia barabara. Nimemuuliza swali ino, nimemwambia hivi, sisi na Ulaya wapi pana mkeka na wapi pana magari mazuri? Haya magari yenyewe yote yanayotutoa roho si yanatoka huko Ulaya? Mbona hawana nini? Mbona hawa overspeed huko? Wallahi wallah, wala hupati shida. Unajifanya we mjanja wa kukanyaga na umechukua gari la mtu, yeye atakupigia simu, kaka unaniua, nishapigwa faini hapa $200, unafanya nini na hilo gari? Au unasema uongo? Wala hautafutwi na mtu wala ufanywi nini, na usipolitolea maelezo wanai blacklist leseni yako miaka 2 kwa uendeshi gari, na ukikamatwa unafungwa kwa sababu hujalipa faini na umeevade nani. Sisi tuna watu wanaendesha wamelewa. Hebu unaendeshaje gari umelewa? Kuna tabia nyingine tena chafu sana ambayo sijaiona sehemu yoyote nyingine, naiona Tanzania. Gari likiharibika, mtu anaweka gari afu anatengeneza gereji hapo hapo. Barabara highway, mtu anashusha gearbox barabarani. Umeona wapi? Ulaya inakuja gari inakuvuta inakupeleka kwenye sehemu salama ili gari lako litoke barabarani, alafu wewe mwenye gari ndio utalipa.
Bonde, kwa hizo barabara zinatakiwa zijengwe katika gharama kubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tutoe tamko, na ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza, tunakwenda Dodoma, labda wewe na injinia wako pengine au mainjinia wako, tungeandamana na wabunge tukawatafute wenzetu waongeze bajeti kwenye bajeti ambayo tunatarajia kuipitisha mwezi wa 4. Cha kwangu ilikuwa hilo.
Sisi Malinyi imeenda kidogo parefu zaidi. Kwa bado gati mita 10 tu kwa upande wa Malinyi kuingia kwenye maji, na upande wa Mlimba kule bado kama mita 30 kuingiza kwenye maji. Hii kazi hiyo imeshakamilika. Lakini kwa upande wa Malinyi nafikiri mwenyekiti alizungumza, kuna tobo pale kubwa watu wa TARURA wanataka walifanyie kazi kwa udharura, kwa maana inahitajika box culvert kama milioni 315. Sasa nimesikia wamesema mnaweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha ujao, lakini najua fedha za mwaka huu, mwaka mpya unaokuja zitaanza Septemba, Oktoba huko, lakini watu leo watashindwa kuvuka. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kikupendeza iwe azimio ya kikao chetu kwamba pale hii milioni 315 basi watu wa TARURA tusaidiane, iwe kama ajenda ya mkoa, tushambulie, pengine tukamwona mkurugenzi mkuu, mratibu mkuu wa TARURA, pengine na watu wa TAMISEMI, tusaidike kabla mwezi wa 5 wa 4 pale paanze kujengwa. Hii milioni 300 naamini hela ndogo sana, sio mradi mkubwa. Kwa hiyo tusaidike tuweze kuunganisha. Maana yake ni nini? Ule uhitaji wa watu kufika Songea bado utaenda kutekelezeka. Hatutapitia Kilosa kwa Mpepo tena, lakini ukivuka pale Malinyi kwenda Mlimba, Mpanga, unatokea Njombe, unaendelea kwenda Songea. Kwa hata zile hasira za watu au hamu ya watu kuona kwamba tumezungumza muda mrefu itakwenda kudhibitika mwaka huu, watafika Songea kupita Malinyi bila kwenda Ifakara wala Mikumi. Kwa hii ni substitute kutoka barabara hii kuu ambayo ingechukua trillions Tunaenda kutumia milioni kama 300 na kitu au 400 ili jambo linakwenda kutekelezeka.